Kuhusu kupenda, kupendwa na kuonekana mjinga. Niongelelee kuhusu kupenda, kupendwa na kuonekana mjinga. Kwanza karibuni tena katika channel yangu. Kwa majina kama mnavyojua ni Betty. Kwa wale ambao mko na maswali, namba yangu iko hapo juu ama iko hapo chini kwa description. Kawaida, only questions, na nitawajibu kulingana na maswali yako venye inatakikana. Tumeelewana? Sasa basi, niende straight to the point kwa sababu niko mbio mbio na kazi zangu, lakini maneno leo lazima niongee. Kupenda, kupendwa na kuonekana mjinga na grey divorce. Grey divorce. Hizo vitu vitatu nataka niongelee. Kwanza nikisema kupendwa ama kupenda na kuonekana mjinga, ni wakati ule wewe kama mwanamke ama mwanaume umependa sana. Let's say kwanza niende kwa wanawake, kwa sababu wanawake sisi ndo tunajisahau sana. Mwanamke unajisahau. Unajisahau ni nini ambacho umeenda kufuata kwa yule mwanamume. Wanaume wameumbwa kuchagua. Mwanaume akikuja kwako ni huwa tayari ashajua huyu mwanamke ni mwanamke wa aina gani na ni mwanamke atanisaidia wapi ama huyu mwanamke atanifikisha wapi. Sisi wanawake na sisi tunapenda kuambiwa uongo. Tumeelewana? Tunapenda kuambiwa uongo. Nitakujengea nyumba kubwa, nitakujengea flat, sijui nyumba ya ghorofa, na hali unaangalia tu huyo mzee, huyo mtu mwenyewe ni hana pesa. Tumeelewana? So wewe unaangukia kupenda. Unaangukia kupenda kiasi cha kwamba at the end of the time unakuja kuonekana wewe kama mjinga. Okay, so huyu mwanaume amekuona you are brilliant, uko na mind ya kwamba unaweza kumjenga. Ukiwa katika ile age ama ule wakati unaweza kumjenga. Wewe ni mwanamke wa biashara, wewe ni mwanamke umefunguka akili, wewe ni mwanamke wa kuchukua loni, kuchukua kufanya chama, yaani wewe uko pilika pilika za kutengeneza pesa pale na pale. Huyu mwanamume anakuchukulia kwamba huyu amenipenda na sasa nitamchukulia advantage. Okay, kupendwa sasa ama kupenda mwanaume. Nataka niongelee pati zote mbili na kwenye kwetu tutaelewana. Mahali ambapo utakuwa kwenye point yako wote mmoja utajielewa. Kupenda sasa mwanaume. Umeenda umependa mwanamke mwenye anajimudu. Sasa wewe huwezi kujiendeleza. Niliweka post hapo Facebook na nikasema nitakuja kuongelea hayo maneno kuhusu huyo demu na huyo mwanamume venye amedharauliwa. Mwanaume akitunza mwanamke, mwanaume hataweza kutoa maneno mbele ya umati kusema mimi nilikuwa namtunza huyu mwanamke, nilikuwa namlipia nyumba, nilikuwa namnunulia nguo, nilikuwa sijui yalala kwangu ama yuishi kwangu. Mwanamume hatasema. Kisa na maana ni nini? Wanaume wameumbwa kutulea. Wanaume wamepangiwa na Mungu kutulea sisi wanawake. Sasa wewe umetoka kule ulikotoka, umeingia kwa huyu mwanamke mwenye ambao tayari amejituma ama anajituma na anajua kujiendeleza maisha yake. Akitoka anaenda zake biashara, anarudi kwako ama anarudi pale nyumbani. Akitoka asubuhi akienda jioni, akirudi ako na chakula anaweka mezani, unakula. Yule mwanamke huwa anahesabu. Mimi nilisema na huwa nasema kila siku, na ndio sababu niliweka hizi channels ama nimeweka pages kwamba nafundishanga watu. Wanawake wamefunzwa kuongea, wanawake wamekuwa ama wamezaliwa kuongea. Na hata kama huyo mwanamke wako huwa haongei, hakuna yule mtu specific, mtu mmoja huwa yuwapata siri zako sana kwa huyu bibi yako. Kuna wanawake huwa hawaongei, kuna wanawake huwa hawaongei kule nje, ama si watu wa kuongea hadharani sana, but in between kuna hakukosi, kuna mtu ambaye huwa yuwajua siri zako za nyingi kupitia huyu bibi yako. Sasa wewe umeenda kuingia kwa huyu mwanamke, huyu mwanamke yeye ndiye anakulipia rent, huyu ndiye analipa rent, huyu mwanamke ndiye ananunua chakula, huyu mwanamke ndiye analeta maji ya kukunywa, huyu mwanamke ndiye anatengeza kila kitu pale kwa nyumba. Hata kama unafanya vile vishughuli shughuli vidogo, huyu mwanamke anakaa chini anakuangalia.
Anasema sasa hii mbwa inafanya nini hapa? Ni mwanamke, ni mwanamke, kwa sababu wamezaliwa kulewa, wamezaliwa kutunzwa. Lakini wewe mwanamume, wewe unataka utunzwe kwa sababu hujajifunza kutafuta. Tumeelewana? So wanaume mjifunze kutafuta. Ukiona hauwezani na mapenzi, achana na huyo mwanamke, tafuta kazi kwanza, jiweke, jipange kimaisha, and then tafuta yule mwanamke ambao unaona huyu ni klasi yangu na tunaweza kuendana, naweza kumtunza kiasi hiki na yeye akanikubali venye nilivyo. Nirudi kwa grey divorce. Nataka niongelee zote kwa wakati mmoja so that at least tunaweza kuelewana. Grey divorce ni ile divorce ya kwamba mwanamke umefika ama mwanamume umefika miaka 60, 50 pale, alafu umeamua kuachana na wanaume, ama mwanamume wako anaamua anataka kuleta divorce, ameamua mnataka muachane. Katika hiyo hali, kwa sababu gani? Mwanamke, sisi wanawake hatunanga tamaa, hatutamaningi kama tunahudumiwa vizuri hapa nyumbani na huyu bwana. Lakini mwanaume hata mzee atatamani yule mtoto wa miaka 15. Hata mzee atatamani hata mtoto wa miaka 27 pale nje. Wanaume wameumbwa na tamaa. So wakati ule ambapo umefika miaka 60, 70 pale, miaka 55 hapo kwenda mbele, mmefika ile hali, wewe kama mwanamke wa miaka hiyo 60 umechoka na yule mwanaume kukuonyesha madharau mbele za watoto ama mbele za umati, familia. Kwa sababu gani? Mwanamume amefika miaka 70, wewe uko na miaka 30, yani uko na miaka 60 ama 50. Mwanaume ametoka hapo ameenda kuoa ama ameenda kuanza kutembea na msichana wa miaka 27. Rika la mtoto wako. Hiyo ni dharau, amekudharau. Sasa wewe ni yule mwanamke pengine ulikuwa unafanya biashara zako, ulikuwa uko kazini kwako, unachukua loni, unajenga, umefungua biashara zako, unajenga, yani umejiendeleza. Na yule mwanaume alikuwa akipata pesa zake akienda kufanya nini? Akitembea nje. Tangu hujui mpaka akaja akaanza kukuonyesha kwamba hadharani, hii shughuli mimi huwa naifanya peupe, ni either ukubali ama ukatae. Ndio mimi nikasema katika hii generation yale ya kitambo tuachane nayo, kwa sababu hao pengine hawakupata watu wa kuambiwa, walikuwa wanaambiwa vumilia kwa ndoa. Lakini saa hizi especially huu mwaka nimeona divorce nyingi, nimeona breakups nyingi, na wenye wanaachana saa hizi ni wale watu ambao walikuwa kwenye ndoa zenye zimeshikililiwa, zenye ziko social media, zenye tunaambiwa huyu hawa ndio ni role model wa ndoa, wewe uliachana ndoa yako, hata sio wewe umekuwa malaya, wewe umekuwa single mother. Watu walikuwa sasa, watu imekuwa ni wale wale walikuwa wameingia kwenye ndoa wamezishika, ndio wanaachana, wameachana uzeeni. Okay, afadhali ule mwenye ataachwa pengine akiwa kuna biashara zake, wewe umeachwa hauna. Kwa sababu gani? Ulikuwa unanunua kiwanja ukiandika jina lako na bwana. Ukijenga nyumba pengine mahali fulani unaandika jina lako na bwana, ama jina la bwana na jina lako. Kuanzia huu mwaka kila mtu aache huo ujinga. Kila mwanamke pale nje, acheni huo ujinga wa kwamba ukinunua shamba ni lazima umuinclude yule bwana. Kama mko na watoto, andikeni wale watoto. Andikeni wale watoto majina pale, so that in case ya kesho kutwa wale watoto, of course hata sisi tukiachana saizi, wale watoto ndio watakorithi zile mali. Lakini si mwanamke mwingine mwenye hakuona struggle wakati mlipokuwa mna struggle nyinyi wenyewe mko wa chini mpaka mahali mmefika hapa juu, mwanamke mwingine haje aingililie akule hiyo mali, na wewe mwanamke unatoka hapo unaenda kuteseka mahali kwengine. Hii video muiweke na muisave. Kuanzia huu mwaka, mwaka ujao 2005, make sure wakati ukifungua maisha yako tu hivi, na wewe ni mwanabiashara, mwana maisha yako, bwana kama ni kununua anunue kile chake cha kawaida, aandike majina. Na wewe mwanamke pia jitume.
Saizi wanawake wengi wameamka. Wanawake wengi wamekuwa ni wanabiashara chini ya maji. Kadri mwanaume ako mbioni kule kutembea na wanawake wengine kule nje, mwanamke ni lazima kuwe busy kujijenga, kwa sababu ukiona tu mwanamume ashaanza kutoa miguu nje, jua divorce ziko karibu ama kuachana kuko karibu. Utaachwa uachwe na nini? Na saa hizo pengine uko na watoto, na of course hutataka kuacha yule mwanamume watoto, kwa sababu kutaletwa mwanamke mwingine na uweze kujua mwanamke mwingine atakuwa na roho gani. Kuanzia next year tunahesabu miezi, wiki saa hizi tuingie next year. Make sure wakati ukijipanga kununua shamba, uko kwenye ndoa, usiwe kumwambia mwanaume wako, not unless ile pesa ni yake amekupatia. Ona, lakini make sure hiyo hiyo pesa yake ambayo mimi nawapatia ujanja. Msiseme oh, Betty anatufundisha vibaya ama anafundisha mabibi zetu vibaya, kwa sababu saa hizi binadamu wamekuwa ni wanyama. Saa hizi binadamu wamekuwa ni wabaya. Si wale wanaume ambao tulikutana nao kitambo, si wale wanaume ambao tulikutana nao jana, juzi na juzi iliyopita. Hawa wa saa hizi binadamu wamekuwa ni tofauti. Anakuua na anakaa tu, hiyo story inaisha. Wengine hawatumiangi mapanga, wengine wanatumia tu madawa ya kawaida na unaenda. But make sure by next year wewe uko kwenye ndoa na unafikiria mimi ninataka nitoke kwa hii ndoa kwa sababu nimepitia mengi, nimechoka. Nimepitia mengi, nimechoka na hii ndoa na nimeamua nataka kutoka. Usitoke kwanza, usitoke kabla hujajipanga. Make sure unatoka uko na kakarumu kako mahali fulani na biashara yako mama mahali unaenda. Hutatoka hapo uende ukatesa watoto nje, waende wakateseke pale watoto pale nje. Usitoke, utoke hapo uende uanze kupeleka watu wako ni shida, hati uanze hodi, sijui sina pesa nisaidieni kulea mtoto. No. Jipange, jione wewe ni fala. Wache yule mwanamume akuone wewe ni mjinga, lakini uko pale pale kwa ile ndoa. Na ikiwa uko pale kwa ile ndoa, unaanza kujipanga, unajua huu mwaka ama hii miezi miwili, miezi mitatu, jipatie miezi 6. Jipatie miezi 6 ama mwaka pale pale kwa ile crime scene. Tumeelewana? Ujipe miezi 6, ujipange kwa hiyo miezi 6, chenye ambacho anakupatia jiwekee. Tumeelewana wanawake? Kile ambacho mwanamume anakupatia cha pengine cha dina cha sijui nini, jifanyie nini, anza vyama sasa, anza chama, vikundi. Make sure unajiwekea watu 10, panga pengine kama shilingi 1000 moja mpaka watu 10, hiyo ni pesa ngapi? Hiyo ni 10,000. Sasa kwa miezi 6 hiyo ni pesa ngapi? Uko na pesa ya maana ya kujianzishia biashara, ya ukitoka pale pa yule mwanaume unaenda kuanza kitu chako mwenyewe, tofauti ya kwamba umejieka uko kwa si lazima uolewe. Nilikuwa nasema kila siku, ndoa si lazima, ndoa si guarantee, si ati ni lazima ati uolewe ndio uonekane uliolewa. Na sikukwambia usiolewe. Ukishapata yule mwenye ambaye anaweza kukuoa na kukuthamini venye ulivyo, well and good, congratulations, nenda. Lakini usijisahau. Wakati wa huu uzeeni sasa ukifika, wakati ambao mmeamua watu wa, sasa mwanaume wako au pengine bwana wako ashapata kasichana kadogo pale nje, ameamua kutoka, unatoka uko full package. Usitoke ukiwa una mahangaiko. Hujui utaenda wapi, ushafika uzeeni, huwezi pata mwanamume mwingine. Haya, pengine maisha yameshakulemea kwa sababu zile pesa yote, kila kitu chochote ulikuwa unaandika na kwa upande wa bwana. Tumeelewana? So yule bwana atasema kile kitu ni chake, hata kama wewe ndio ulikuwa unachukua loni, ukifanya yale mambo ulimpatia heshima ndiyo, but hiyo heshima anzeni kuikata saizi. Mpe heshima pale nyumbani kabisa vizuri. But tukianza kwa upande wa pesa, hiyo heshima itoe. Jipange kwa upande wako. Ona, mpende but usijisahau. Mpende yule mwanaume venye unataka na venye yeye anataka, mheshimu, lakini usijisahau, kwa sababu kuna kesho, kuna leo na kesho. Ni lazima watu wajifunze kwamba kuna kuachwa, kuna kupendwa leo na kuna kuachwa kesho. Ukiachwa kesho utaachwa na nini?
Wakati huo huwezi kuandikwa. Kuna miaka ikifika wewe huwezi kuandikwa. Not unless uko na biashara kako, unajiendeleza na biashara yako. So anza kujiwekea size. Mwaka ujao, eye opener. Mwaka ujao unajiwekea. Yule mwanaume ni mkali si mkali, ni kiasi gani vile, jiwekee. Ndio kikiumana unajua unaenda kuvunja banki yako ukifanya jambo la maana. Karibuni tena. Mimi niko hapo kuwafunza na kuwapatia maono na kuwapatia mwelekeo. Mwenye atakayeshika ashike, mwenye atakayeshindwa akae. Karibuni tena.